La Magharibi. Tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu na kukujuza kwa kina hapo baadaye. Kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo bodi ya shirika la kitaifa la ujenzi wa makazi NHC imelalamikia deni la zaidi ya shilingi milioni 900 inazodai serikali za kaunti za ujenzi wa nyumba, huku wito ukitolewa kwa serikali hizo kuzingatia ulipaji wa madeni hayo ya muda mrefu. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo David Mathu amesema kwamba deni hilo lilikuwa limefika shilingi bilioni 2.5 miaka 3 iliyopita, huku akidokeza ushirikiano na serikali za kaunti umesaidia kurudisha zaidi ya shilingi bilioni 1.6 zilizokuwa ama walizokuwa wanadai serikali hizo.
This has been a national-wide activity, trying to reduce the bulk of that debt. And so far, we've been able to reduce about 1.6 billion. And the county government of Kakamega, I think as late as 2022, they managed to clear the balance, which was about 25 million, which they were owing to the corporation.
Developing those assets into better assets to be able to house more people and to be able to earn the county government more revenue, and that the county government would benefit from the capabilities of National Housing Corporation, 70 years of experience in providing housing, especially for the lower cadre, and with the relationship that has been built with the market, including in attraction of capital.
The county governments were to, the local authorities were to pay, but some of them did not pay in good time. But as a county government of Kakamega, we are able to pay all the monies that we owed the National Housing Corporation. And we really want to thank the board and management for giving us all the documentation of the houses.
Na kando na hayo, maswali yameanza kuibuka.